Namna sasa tuangazie taarifa za michezo ambapo michuano ya shule za upili katika kanda ya magharibi zimekamilika hii leo, huku shule bora zikielekea katika kaunti ya Machakos kwenye kiwango cha kitaifa. Na kwenye michuano ama mchuano wa mchezo wa mikono, shule ya upili ya wasichana ya Kamusinga kutoka kaunti ya Bungoma ndio mabingwa miongoni mwa shule bora.
Angalia mwaka uliopita timu yangu yote ilikuwa ni form 4 na walipotoka nimekuwa na hali ngumu sana ya kujenga hao watoto wachanga. Sikujua ya kwamba ndapita hapa kwenye mashindano ya eneo la magharibi, lakini nashukuru tu Mungu kwa sababu hao watoto nilikuwa nawajenga nikiwatia moyo, nikiwaambia hata kama nyinyi ni wachanga bado handball haichezwi na mili, haichezwi na watu kukua form 4. Hata ukiwa form 1, ukiwa form 2, ukiwa form 3 bado unaweza cheza handball. Na hilo ndio jambo wamenionyesha wakiwa kwa huo uwanja. Nataka tu nishukuru Mungu kwa hayo. Nataka kushukuru administration kwa kunisupport ni kwa ajili ya kujenga hii timu ndogo.
Huu ni ushindi ambao mtu amepokonywa kwa sababu ya shabiki ambaye amekuwa mwamuzi.
Langu naitwa Chole, mwalimu pale Moi Girls Kamusinga, shabiki mkuu wa handball. Tumetoka Bungoma kuja Vihiga.
Tumekuja asubuhi na lengo moja tu, kutoa ushindi peleke kule Bungoma. Mungu amekuwa mwaminifu upande wetu kupata ushindi. Shukuru Mungu kabisa kabisa. Shukuru pia principal wa shule yetu kwa kutupatia hiyo support kuja pia kuwa na timu yetu huko Vihiga.
Competition imekuwa very very challenging, but tunashukuru Mungu ya kwamba tumeibuka washindi. Kila wakati huwa naambia wanafunzi yangu ya kwamba mchezo ama talent ni muhimu kabisa, kwa sababu inaweza kuwapeleka mbali, na pia tunawaambia ya kwamba besides talent pia wanatakana waweke bidii sana pia kwa masomo. Sisi handball ni powerhouse. For the last 15 years we have been going to East Africa competition. So hii imekuwa test, but tunashukuru Mungu tumeibuka kwa sababu tunaenda national. Na hata tukienda national sasa tuko na uhakika tunaenda East Africa. Sio mara ya kwanza, hii ni kama kawaida yetu kufika huko.